Ametupa kwenye semina yetu lina kichwa kinachosema tafuta kujua chanzo cha uharibifu ili ujiponye wewe na familia yako. Na tunaongozwa na kitabu kile cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 hadi 22. Nami ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana Yesu asifiwe. Mtakumbuka viko vitu tumeeleza jana, na leo nitajaribu kurudia vichache. Si rahisi sana kurudia vyote. Cha kwanza tuliangalia lengo ama shabaha ya kujifunza somo hili. Nikasema lengo la kwanza ni ili tujue ya kwamba kila kitu ama kila jambo lina chanzo ama asili yake. Hakuna kitu kinatokea bila chanzo. Hakuna baraka inayotokea bila chanzo. Vivyo hivyo, hakuna laana ama uharibifu unaotokea bila chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la pili ni ili tujue namna tunavyoweza kushughulikia asili ama vyanzo vinavyoleta uharibifu kwenye maisha na familia zetu. Lengo la tatu ni ili tujue mambo ama vitu vinavyoweza kuwa sababu ya uharibifu kwenye maisha, na tuweze kuitumia damu ya Yesu kuvishinda na kuviondoa. Watu wengi na familia mbalimbali wamejikuta kwenye hali ya uharibifu mkubwa sana, ama kwenye hali ya mazuio, kwenye hali ya mateso makubwa makubwa sana, ama mikwamo mikubwa sana. Wengi wamekwamishwa kielimu, wako waliokwamishwa kiuchumi, wako waliokwamishwa kiutumishi, wako waliokwamishwa hata kimahusiano kati ya familia ama mwanafamilia na mwanafamilia, wamekwama. Na wengi sana wameshindwa kujua nini cha kufanya. Imefikia mahali ziko familia zimechukulia ndiyo maisha yao, ndiyo kawaida yao, ndiyo hali yao. Lakini nimekuja na ujumbe kwamba hicho unachokiona kwenye familia yako kina chanzo. Na wako waliothubutu kushughulika na hayo mambo, lakini wameshughulika kwa maana ya kushughulikia matokeo. Nikakwambia jana, ukishughulika na matokeo ukaacha chanzo, hakuna kitu umefanya. Bwana asifiwe.
Yaani ukikata mti matawi, kwa sababu shina lipo, utachipua tena. Kwa hiyo dawa si kushughulika na matokeo. Unachopaswa kufanya, shughulika na chanzo. Ukidhibiti chanzo, hutaona matokeo. Bwana asifiwe. Na wengi wameenda kwenye maombi sehemu nyingi, wametafuta watumishi kwingi. Sio vibaya kutafuta watumishi, lakini hakikisha hizo ziara unazoenda zinalenga kushughulika na chanzo na si matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wengi wamethubutu hata kwenda kwa watumishi, hata kwetu wengi wamekuja. Mtu mmoja nimekutana naye jana baada ya kufundisha hapa, ananiuliza, mtumishi, nafanyaje? Nafanyaje? Maana somo ulilofundisha yani ni familia yetu yenyewe kabisa. Nafanyaje? Nilichomwambia, endelea kuhudhuria kwenye semina, Bwana atakutumia wewe kuwa lango la ukombozi kwenye familia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dawa sio kwenda sana kwa watumishi, dawa ni kujua chanzo. Sababu kuna watu wanatalii, akisikia mahali huyo kachomoka. Rafiki yangu, usipojua chanzo utaishia kutalii, utapanda mabasi, utapanda ndege, mateso yatakuwa pale pale. Dawa ujue chanzo. Hawa watu wa mji wanamwambia Elisha, ili eneo ni zuri sana, na hawamwambii Elisha tuombee tu, wanajaribu kumweleza chanzo kinacholeta hayo yote kwenye mji. Wanamwambia hili eneo ni zuri sana, linapendeza, lina wasomi, lakini changamoto iliyoko hapa, maji ya eneo. Ardhi hii ina shida, kila tunachopanda kinazaa mapozo. Si kwamba hakizai, lakini kinazaa nini? Mapozo. Tumezaa watoto, tumewasomesha, lakini hatuoni faida ya elimu zao. Kila kitu kimeharibika, na shida ni maji ya mji. Alafu Elisha hatuoni akiwaambia toeni maji kwenye mapipa, kwenye ndoo tuyaombe. Anawaambia nileteeni chombo kipya, tieni chumvi ndani yake, alafu mimi na ninyi mguu kwa mguu mpaka kwenye chanzo cha maji. Bwana asifiwe. Kwa nini? Angeponya maji yaliyoko kwenye ndoo, yataisha maji kwenye ndoo, watarudi kwenye chanzo. Angeponya maji ya bombani yanayotoka bombani, angeyaponya pale, lakini chanzo kingeleta tena uharibifu. Kwa tukaangalia vitu vingi hapa, lakini tukaangalia chanzo kimojawapo kinachoweza kuleta uharibifu. Chanzo kimojawapo nikasema ni dhambi na uovu. Kama kila jambo lina chanzo, na hapa tunajifunza kujua vyanzo vya uharibifu, basi chanzo kimojawapo kinachoweza kufungulia uharibifu kwa mtu na familia yake, dhambi na uovu. Na tulisoma mistari mingi jana, nikasema dhambi ni lango mojawapo linaloweza kuleta uharibifu kwenye maisha. Dhambi inapotendwa ama inapofanywa na mtu kwenye eneo, isipotubiwa, inaweza kuleta madhara makubwa sana kwenye familia na kwenye eneo. Na dhambi ina mshahara. Kila dhambi unayoifanya mwanadamu, iwe kwa siri ama kwa wazi, dhambi yoyote ina mshahara.
Mwambie mwenzako, dhambi ina mshahara. Na shida ya mshahara wa dhambi, unaweza usiishie kwako. Manake kama utahitaji uishie kwako mshahara, mpaka ufanye kazi ya toba ili Mungu akomeshe kwako. Usipotubu, usipotengeneza, huo mshahara utakula wewe, watakula watoto wako, watakula wajukuu, mshahara utatembea maisha yao yote. Kila mtu atamegewa, kila mtu atakula sehemu usipotubia. Na tukaona kwenye Warumi 6:23 ya kwamba Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na mpaka leo nina habari nataka nikupe leo. Mshahara wa dhambi haujabadilika. Mwambie mwenzako haujabadilishwa. Mishahara ya maofisi ya watu inabadilika, inapanda, inashuka. Mshahara wa dhambi haujabadilika, ni ule ule. Mauti. Tunaposema mauti, manake unaweza ukalima shamba lisikuzalie, ikawa na mapoza. Mauti. Utaolewa, hautaona furaha ya ndoa. Utaoa, hautaona furaha ya ndoa. Utazaa, hautaona furaha ya uzao. Utajenga, hautaona furaha. Kwa nini? Mauti imezunguka, inatembea, iko na wewe. Ili hiyo mauti isikutafune, tengeneza na Bwana. Tubu. Bwana asifiwe. Haleluya tena. Jambo lingine linaloweza kufungulia uharibifu kwenye maisha ya mtu au familia ni kuabudu miungu ya giza, kutumikia miungu ya giza, kuamini miungu ya giza, kutegemea miungu ya giza, kumwacha Mungu wa kweli na kushikamana na miungu. Hili limekuwa lango kubwa sana la uharibifu kwenye maisha ya watu na kwenye familia. Na si wengi sana wanajua ya kwamba kuabudu miungu ya giza ni lango linaweza kuachilia uharibifu unaoweza kuchinja familia yenu kabisa. Si wengi sana wanajua, lakini nimekuja nikueleze, kuabudu miungu ya giza ni kitu cha hatari. Na hata upitie maisha gani, mazingira gani, miungu ya giza sio mahali salama pa kuabudu. Hata wanadamu wote wakakuacha, marafiki zako wakakuacha, pa kukimbilia ni msalabani pa Bwana. Hakuna usalama pengine isipokuwa madhabahuni pa Yesu. Sasa watu wengi wamejiingiza kwenye mateso, wameingiza familia zao kwenye mateso kwa sababu ya kuabudu miungu ya giza, na wasijue kwamba shida hiyo. Na leo tuna changamoto kwenye kanisa. Tuna Wakristo wamejaa kwenye makanisa, wanapiga pambio, wanaimba, wanatoa sadaka, ni viongozi makanisani, lakini watu wenye michanganyo, watu wenye nia mbili. Kanisani utawakuta, kwa waganga utawakuta, kwenye maombi utawakuta, kwa wachawi utawakuta. Nimekuja kuharibu mpango wa waganga. Atakayetawala ni Yesu, atakayemiliki ni Yesu. Hamtatawaliwa na waganga. Yesu ndiye Atatawala hapa. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ni Yesu peke yake. Usijiingize kwenye mateso, usiingize familia kwenye mateso. Wako watu hata wakibeba mimba hawezi kumshukuru tu Mungu kwamba nimepata ujauzito. Anaenda kwa waganga eti ili mimba ilindwe, ili mtoto asipate madhara, ili macho ya watu yasidhuru mtoto. Nataka nikuambie, kama kuna jicho la uchawi, liko jicho la Yesu laweza kukusaidia. Wakisema kuna macho ya watu, mwambie jicho la Bwana lipo, jicho la Bwana lipo. Usitishwe na macho ya watu, tegemea jicho la Bwana. Niweke ulinzi. Na mganga asivyo na adabu anakuambia haya, funua hiyo tumbo yako. Nawe huna adabu, tawile mganga anakuchanja chali, unakuja kitumbo kimecharangwa chali, utafika kachumbari, kumbe umepata madhara wewe na mtoto aliyekutumba. Umemnajisi mtoto angali tumboni. Bwana atusaidie sana. Yoshua 24 mstari wa 20. Kama mkimwacha Bwana na kuitumikia miungu migeni, ndipo atageuka, manake atawaacha, manake atakuwa kinyume na nyinyi na kuwatenda mabaya na kuwaangamiza baada ya kuwatendea mema. Kumwacha Mungu kunafungulia mlango wa uharibifu. Kushikamana na miungu kuna ruhusu roho za uangamivu, roho za mateso, roho za kukwama, roho za mateso kwenye familia. Hayuko mganga atakayekwambia anakupa fedha. Biblia inasema fedha na mali zinatoka kwa Bwana. Utajiri na heshima viko kwa Bwana. Lakini watu leo wameshikamana na waganga. Anasema kama mtamwacha Bwana mkashikamana na miungu, ndipo Bwana atageuka na kuwatenda mabaya, ndipo fimbo yake itageukia maisha yenu. Mungu tuliye naye ana wivu sana kuliko mumeo, kuliko mkeo, kuliko mwanadamu yote. Na wivu wa Mungu ni pale anapoona mtu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake ameacha kumwabudu, anaabudu kitu kingine. Hapo ndipo wivu wa Mungu unaamka. Hapo ndipo hasira ya Bwana inaamka. Hapo ndipo ghadhabu ya Bwana inaamka. Hapendi mtu aliyemuumba kwa sura na kwa mfano wake aabudu kitu kingine. Ndio maana anasema utamwabudu Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako peke yake, utamsujudia peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hili ni lango mojawapo kubwa sana linaweza kuleta uharibifu kwako na kwa familia. Hata kama ulileta mganga kwa siri nyumbani kwako akafanya akakuagua, hakuna mganga anayekuja kukuagua asijenge madhabahu ya Mungu wake. Kwa kitakachokutesa sio mganga, ni madhabahu ya Mungu wa mganga. Kama ambavyo unaniona hapa, kinachokuokoa, kinachokufungua sio mimi, ni madhabahu ya Yesu iliyoko ndani yangu. Kama kinachokufungua ni madhabahu ya Yesu iliyoko ndani yangu, uwe na uhakika na mganga ana madhabahu iko ndani yake. Mimi na waganga, ama sisi watumishi na waganga, sote ni watumishi. Kinachotutofautisha kati yetu na waganga Ni aina ya madhabahu. Sisi tunaitegemea madhabahu ya Yesu Kristo. Wao wako chini ya uongozi, chini ya maelekezo ya shetani. Kwa ukimkaribisha mganga, kama ambavyo Biblia inasema, inatuambia si watumishi, awapokee ninyi alipokea. Yaani ukinipokea umempokea Yesu. Ndivyo na mganga, ukimpokea mganga umempokea shetani. Ukienda kwa mganga umeenda kwa shetani. Mwambie mwenzako ushaenda kwa shetani mara ngapi? Na siku hizi kuna waganga wamejificha huko vijijini huko. Wamejificha kwenye majina ya ustaarabu fulani hivi. Utasikia tu ile mama hana shida, anachua tumbo. Mwambie mwenzako anachua kwa jina la nani? Wameingia kwenye mtego bila kujua. Wamekamatwa bila kujua. Kuabudu miungu ya giza ni lango la uharibifu. Mambo ya Walawi 19:31. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi msiwatafute, ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Amezungumza hii sentensi na ameielezea kwenye maeneo mawili. Kwanza, msiwaende. Pili, msiwatafute. Manake unaweza usiende, lakini ukamtafuta yeye akaja. Unaweza usiende, lakini ukawasiliana naye kwenye simu. Kama yamekufika shingoni, mtafute Yesu, atakusaidia. Siku moja nimetoka kwenye ibada ya Morning Glory mahali kule mjini, naenda zangu kwenye shughuli zangu baada ya ibada, nikapita njia fulani hivi na gari, nikamkuta mama mmoja amesimama kwenye nguzo ya umeme. Alafu nikaona kabisa ni ananakili namba za simu ziko kwenye nguzo. Alafu nilipomwangalia vizuri nikamfahamu huyo mama. Na nimemfahamu kwa sababu ni muombaji na ni mhudumu. Nishamuona mara kadhaa kwenye semina akihudumu. Kwa hiyo nikatamani kujua anachukua namba ya nini. Kwa hiyo nikawa napita lile eneo, nimepunguza mwendo huku naangalia. Nikaona ni bango la mganga. Tena sio bango la karatasi, wamegongelea kibao kwenye nguzo. Alafu anaandika ile namba. Akaandika, akamaliza, sijui akasevu jina gani, akachomeka simu yake kwenye nyonyo. Wakati anataka kuondoka, nikampigia honi. Akageuka. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, amina mtumishi wa Bwana, unajua Bwana. Unaeleje babangu? Vipi huduma zinaenda? Kama zinaenda vizuri mamangu, Mungu ni mwema kabisa, anatusaidia. Ndio. Basi Mungu akutie nguvu mama kabla hujaondoka. Nimekuona pale. Umechukua ile namba pale. Na kile kibao kichwa cha habari kimeandikwa mganga. Akaanza kujing'ata, mtumishi, kumbe umeniona. Unapeleka wapi? Na wewe ni mtumishi wa Bwana. Akaanza kububujikwa na machozi. Akaanza kulia. Nilipoona analia nguvu zinamwishia, nikamfungulia mlango, kaambia ingia kwenye gari. Akaingia kwenye gari, alafu nikaanza kuendesha gari pole pole huku naongea naye.
Madeni yananiandama, nadaiwa kila kona unavyoniona hapa. Sio kwamba mjini nina kitu cha kufanya. Nimewahi huku mjini asubuhi ili kuwatoroka majirani wakiamka wasinikute, kwa sababu majirani wananidai. Nadaiwa mpaka kwenye simu, yani kwenye laini ya simu inadaiwa. Nadaiwa mpaka kanisani, sijui kwenye kikundi gani, sijui ni jumuiya, anadaiwa. Sasa mtumishi, nimepambana, sioni mwangaza, sioni mlango. Sasa nimeona hapo kwenye bango wameandika tunarudisha nyota na hela. Nikamshika mkono, alafu nikamwambia naomba hiyo simu. Akatoa simu, nikatafuta hiyo namba, alafu nikaifuta. Nilipoifuta nikamwombea, nikamwambia mama, kwa jina la Yesu hautaaibika, hautakuwa kituko kwenye jamii. Mungu atakufungulia milango, utapata fedha ya kulipa na chenji itabaki. Mungu atakuinulia watu. Akaniambia mtumishi, kweli? Nikamwambia namwamini Yesu. Tukaachana, nikamwambia unaenda wapi? Akasema hata nilikuwa sina pa kwenda. Kwa hiyo hata sijui niende wapi mtumishi tu. Nikamdrive mpaka nyumbani kwake. Nikamshusha. Nilipomshusha tu hivi, nikaona majirani wanatoka, ehe, ulitukimbia. Hapa ni mtoni, usipokuja kunywa utakuja kuoga. Akanigeukia akasema, mtumishi, umeoga? Nikamwambia mama, usiogope, bye, nenda, ingia ndani kwako, Bwana atakufanyia njia. Bwana asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna njia za Mungu. Unajua Biblia inasema hivi, njia zake si njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Anayekosa njia ni wewe na si Yesu anakosa njia. Anayefika mwisho wa mawazo ni wewe, sio Yesu. Ukifika mwisho wa mawazo, tafuta wazo kwa Yesu. Ukikosa njia, tafuta njia kwa Yesu. Bwana asifiwe. Akaingia ndani, nikamwaga, nikaondoka. Nikafanya shughuli zangu. Jioni kwenye saa 11 na wahi kwenye ratiba ya huduma mahali fulani, naona simu inaingia. Halo, anacheka tu. Mtumishi, mimi ni yule wa asubuhi. Nini kimetokea? Anasema mtumishi, ukweli siamini. Yaani Mungu alichofanya siamini. Yesu akufanyie kitu kikubwa na wewe. Kuna wakati Yesu anasubiria tu imani yako imwelekee yeye, alafu akuonyeshe wokovu wake. Kuna saa Yesu anasubiria tu uitoe imani yako kwa watu uielekeze kwake, akuonyeshe wokovu wake. Akaanza kuniambia, mtumishi, nilipokuwa hapa nyumbani mchana, ghafla nilipokea simu. Ehe, inasemaje? Akasema, mtumishi, simu nimepigiwa ni binti aliyowahi kuishi kwangu akiwa anasoma chuo fulani hapo maeneo yake, kuna chuo fulani kiko hapo, na akawa hana uwezo wa kupangisha chumba. Nikamhifadhi nyumbani kwangu, akasoma mpaka akamaliza. Na huyu binti ni miaka imepita karibia 10, hata namba yake sikujua iko wapi, wala sikujua ameandaga wapi. Leo mchana amenipigia simu, Akaniuliza swali, mama, hii namba yako inapokea hela? Nikamuuliza ukajibuje? Akasema nikasema ndio. Na baada ya muda akaona hela imeingia. Akasoma ni hela ambayo hajawahi kuipokea kwenye hiyo simu, hiyo laini. Imeingia fedha iliyowezesha kulipa madeni. Kwa hiyo alinipigia ili kabla hajafanya chochote nimpe maelekezo ya nini cha kufanya. Na mimi nikamwambia kabla hujafanya chochote, kwa sababu kinachopatikana kwa maombi kinalindwa na maombi. Kinachopatikana kanisani kinalindwa na nguvu ya kanisa. Nikamwambia kabla ya mambo yote, toa kwanza sadaka. Tenga sadaka. Toa sehemu ya 10 ya hiyo fedha yote, alafu ndio ufanye mambo mengine. Akaiweka pembeni, alafu akalipa madeni yote. Yeye ndio anapiga simu, Mama Rose, nikutumia ama utapitia? Akalipa, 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 akalipa na chenji kabaki. Haleluya. Ndivyo imani yako ikielekea kwa Yesu, Yesu anakufungulia njia pasipo na njia. Na fedha iliyobaki akawa ameng'ang'aa. Nikaenda nikamshauri, nikamwambia mama, hapa nyumbani kwako kuna hiki kijumba kiko hapa, unaweza ukafungua duka hapa, kuna watu duka liko mbali, hicho kichenchi kimebaki, anza kuweka hapo chumvi, weka hapo sukari, weka hapo kibiriti, weka hapo na nini, na chukua na hii ongezea. Akafanyia kazi. Leo ninapozungumza, yule mama ana duka limeandikwa tunauza jumla na rejareja. Ana maisha yake, amejenga na nyumba za kupanga, na nimeenda kuziombea. Mguse mwenzako mwambie acha kwenda kwa waganga. Nataka nikuonyeshe hakuna shida inayomshinda Yesu. Hakuna jaribu, hakuna vita, hakuna changamoto inayomshinda Yesu. Hata kama umefikia viwango ambavyo unaona kabisa huku kumefunga, huku kumefunga, huku kumefunga, huku kumefunga, milango imefunga, mbingu hazijafunga. Mbingu hazijafunga, zitaachilia majibu kwa ajili yako. Haleluya. Wenda uliowategemea wamekuacha, uliowatumainia wamekuambia haiwezekani. Yesu anasema hakuna aliyekuja kwangu nikamtupa nje. Kama hakuna aliyeenda kwa Yesu akatupwa nje, hata wewe hutatupwa nje. Nenda msalabani kwa Yesu, hautatupwa nje. Nenda peleka machozi yako kwa Yesu. Usiende kwa mganga. Kwenda kwa uganga ama kuleta mganga kwenye eneo ni kujinajisi, ni kunajisi familia na eneo lako. Ndio maana hiki kitabu tumesoma cha Mambo ya Walawi 19:31 anasema msiwaendee ili kutiwa unajisi na wao. Hakuna mganga atakayekupa baraka, atakunajisi. Kwa kama kuna jambo limekusibu, kimbilia kwa Mungu, ndiye mwenye msaada wa kweli katika maisha yako.
Wakimbizie watoto wako kwa Yesu pekee. Yeye ndiye atawasaidia na kuwafundisha ili wawe baraka kwa familia, kanisa na taifa. Isaya 54:13. Neno la Bwana linasema hivi: na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Ili neno amani limebeba vitu zaidi ya amani. Amani inayotajwa hapo anazungumza na mafanikio na baraka vitakuwa kwa watoto wako. Kwa nini? Umewaconnect na Mungu. Mithali 14:26. Kumcha Bwana ni tumaini imara, watoto wake watakuwa na kimbilio, watakuwa na mahali pa usalama. Kwa nini? Mzazi ameweka tumaini lake kwa Bwana. Chanzo, msingi wao wameujenga kwa Bwana. Anasema kwa sababu hiyo na watoto wake watakuwa na kimbilio, watakuwa na mahali pa kupata msaada, watakuwa na ulinzi, watakuwa na neema, watakuwa na baraka, kwa sababu familia yao imejenga msingi kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Kama neno linasema wote waliompokea Yesu aliwapa uweza. Ukimpokea mganga kuna unachopokea. Ukienda kwa mganga kuna kingine utapokea. Huo uweza anaosema, manake anazungumzia ile roho ya Mungu iliyoko ndani ya Yesu itaingia ndani yako. Vivyo hivyo ukimpokea mganga, ukimleta mganga, roho iliyoko ndani ya mganga itatawala maisha yako. Salale Mose.
Haleluya. Hii jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu Baba, zaidi ya yote, zaidi ya yote, we Baba,